Imba na Mungu Online TV, we are here for God.
Basi namshukuru Mungu kwa ajili ya wakati huu tena ambao amenipa neema ya kuzungumza na watu wa kila aina ndani ya taifa langu la Tanzania na mataifa mengine mbalimbali wanaonisikiliza na kunifuatilia, wanaoniendelea kunitazama kwa video, kwa njia ya video. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni awabariki sana. Natambua uwepo wenu na pia natambua nafasi yenu. Mungu wa mbinguni awabariki. Kuna kitu ambacho Mungu amenipa kiona. Kwa hiyo nasema na watakatifu wateule wa Bwana. Kwa kweli kanisa lipo katika wakati mgumu sana. Ni wakati wa kumuomba Mungu, ni wakati wa kusikiliza maelekezo ya Mungu sawa sawa. Maana ni nyakati mbaya sana. Nimeona namna ambavyo watu wanazama kwenye maji. Nikisema maji nimeona yani bahari kama ilikuja tu mbele yangu. Yaani maji yasiyovukika. Watu wengine wanazama kabisa, wengine wanaovuka ni wachache sana. Wenye uwezo wa kuvuka waliovuka walikuwa ni wachache, lakini wengi wanazama na kudondokea mle. Hebu ni wakati wa kuomba mwanamke, ni wakati wa kuomboleza kijana, ni wakati wa kuomboleza nafsi yako na watoto wako. Ni wakati nikwambie kwamba sio salama. Bwana Yesu asifiwe. Tunapitia nyakati ngumu na zingine zinakuja ngumu zaidi ya haya tunayoyaona. Unapoona mataifa na mataifa yanapigana na ufalme na ufalme na mambo mbalimbali, maovu mbalimbali, kumbuka Yesu yuko mlangoni, anakuja kuchukua watakatifu. Hapa kanisa linaandaliwa. Nami nasema na wateule, nasema pia na watu wote kwamba ni nyakati mbaya na ngumu zinakuja na zingine zinapitia, lakini sasa hebu jaa nguvu ya Mungu. Kama kitabu cha Isaya kinavyosema kwamba huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Hebu omba nguvu ya Mungu ikae ndani yako mama, kijana, wa mama, watoto. Tena tuombe sawa sawa kama jinsi anavyosema, kesheni mkiomba. Kesheni mkiomba. Na maana tukeshe katika nafsi zetu, tusisinzie, tusizimie, tusichoke kumsubiri Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nikwambie kwamba kama nilivyokuambia kwamba jamani, moto wa jehanamu upo na uzima wa milele upo. Ndio maana nakwambia hivi, hebu msubiri Bwana. Uwe na moyo wa subira. Hata kama Yesu hajarudi, hujamuona kwa macho haya damu na nyama kwa wakati huu, Yesu atakuja na atakuja kunyakua kanisa. Ndio maana wengi watachoka, wengi watazimia, wengi watajikwaa, lakini hawa mngojao Bwana watapata nguvu mpya, wataruka juu kama tai. Bwana Yesu atuhurumie. Nakwambia kwamba Bwana majeshi, Mungu mwenye nguvu, anakuja kumlipa kila mmoja na ujira wake. Hebu simama katika nafasi yako. Wewe unayechanganya nani njia, Mungu hapendi. Tengeneza njia yako mara moja, uache uovu, ukatende yaliyo mapenzi ya Mungu na ujae nguvu ya Mungu. Waombaji waombe sawa sawa, na hata wewe basi muombaji, mwambie Mungu akupe neema. Huwezi kuvuka kwa maombi ya kuombewa. Hebu kila mmoja asimame na ombe mbele za Bwana. Bwana naye atafanya. Anasema huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Ni kitabu cha Isaya. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe nguvu ya Mungu iwe juu yetu. Tuombe uwezesho wa Mungu uwe juu yetu. Hatuwezi kuvuka, hatuwezi kuwa salama pasipo nguvu ya Mungu. Hatuwezi kushinda dhambi ya aina yote ile pasipo neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuambia nimeona watu wakizama, watu wakishindwa kuvuka kwenye yale maji, wanapata shida, hawawezi kuvuka. Omba nguvu ya Mungu ili uweze kuvuka ng'ambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wa mbinguni na atuhurumie sana. Tuko katika wakati mgumu, lakini tukisimama na Mungu, Mungu naye atasimama na sisi. Na ameahidi kutuvusha. Amesema kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyokaa peke yake. Kumbe tukae ndani ya Yesu na Yesu ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Isaya hapo nisindikizie huo ujumbe. Anasema kitabu cha Isaya sura ya 40 mstari wa 29, anasema huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Haya vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka. 31, bali wao wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbao kama tai, watapiga mbio wala Na hata wale ambao wana uwezo Mungu atawapa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuambia kwamba ni maji, maana ya maji ni majaribu. Kwa hiyo ni wakati mgumu. Hebu jipe moyo. Soma neno la Mungu, jaa maombi. Mungu wa mbinguni atatuvusha sote. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuendelee kuombea watakatifu, tuendelee kuombea watoto wetu, tuendelee kuombea watumishi, tuendelee kuombea watu wote. Kadri Mungu anavyokuwezesha kuomba, omboleza. Madam bado neema ipo ya kuomba, tuombe, tuombee taifa letu. Mungu aendelee kutufunika na kutusaidia na kututetea. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki kwa ujumbe huu. Omba, omba, omba mama. Tuombe wote na Mungu wa mbinguni atatubariki.